Katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, katika ufunguzi wa kongamano kuhusu viwango vya ubora vya elimu ya juu na ithibati na mifumo barani Afrika, amesema hatua hiyo itasaidia kuepusha nchi za Afrika kuathiriwa na viwango duni vya elimu na hivyo kuendelea kuachwa nyuma kimaendeleo.
This is a world of collaboration, but that collaboration needs to be smart. It is clear therefore that the collaboration conceived to ensure quality of higher education is a smart one and deserves the support of our governments. The collaboration of our universities will encourage and inculcate further cooperation between African countries. As such, I would encourage you to further and sustain this noble endeavor.
Aidha, Dr. Mwinyi amehimiza haja ya kuongeza rasilimali na nyenzo nyingine za kufundishia badala ya kujikita kwenye idadi ya ufadhili wa wanafunzi pekee.
There was a concern in particular that increased number of students, while resources remain unchanged or diminished, compromises the quality of higher education institutions in most of our African countries. This wave of shortcomings not only creates the damage to our highlighted education industry, but also comes to strain the higher learning institutions, missions, visions.
Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Naibu Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Ali Abdul Gulam Hussein amesema mkutano huo umekuja wakati ambapo Zanzibar na Tanzania zinatafakari upya ubora wa elimu na mchango wa wahitimu katika maendeleo.
The Ministry of Education and Vocational Training work hand in hand with the Ministry of Education, Science and Technology of Tanzania, seeing the need to enhance the concept and culture of the quality as well as establish quality assurance framework.
Profesa Mohamed Haji, makamu mkuu wa SUZA, ameishukuru jumuiya hiyo kwa kuichagua Tanzania kwa uwanja wa kongamano hilo na kwamba ni fursa nzuri kwa vyuo vikuu nchini kubadilishana uzoefu kwa lengo la kuimarisha elimu.
Wazo la kuja na kongamano hili ni kuweka karibu taasisi hizi za elimu ya juu katika kuhakikisha kwamba masuala yanayotekelezwa na taasisi zenyewe basi yanakwenda katika viwango husika.
Jua faida za mitaala ambayo inatolewa kwenye vyuo vyetu ikiwa relevant, ikiwa ina uwezo wa kufanya kijana ajiajiri, itasaidia sana kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na kwenye kaya.
Kwa hiyo kongamano hili linaibua hisia hizo kuona kwamba sasa tunahitaji mhitimu ambaye ametoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar aweze kufanya kazi Nigeria.
Kongamano hilo la siku 4 limewakutanisha wataalamu wa fani mbalimbali wanaosimamia viwango, ubora na ithibati ya elimu ya vyuo vikuu kutoka zaidi ya nchi 12 za Afrika, lililoandaliwa na shirikisho linalosimamia ithibati na ubora na viwango vya elimu ya juu Afrika. Nikiripoti kutoka hapa katika ukumbi wa Golden Tulip uwanja wa ndege Zanzibar, mimi ni Masudi Juma wa